Ufa huu unamenyuka, ardhi inaenda, nyumba zote zishabomoka, namna kuishi hapa inakuwa tunakuwa hatarini. Hali hii kuna mto huku, ule mto unapomenyuka kwenda kule chini, ardhi inashuka inaenda kwa sababu kuna miporomoko mikubwa huku, inashuka kule chini inaenda.
Sio kwamba tunapenda, tunalazimika kutokana kwamba uwezo wetu wa kwamba tunaweza kuhama ghafla, tuna watoto tuna nini, kwamba na namna ya kwenda kujenga kwa haraka inakuwa ni ngumu.
Kinachotokea huku ni mmomonyoko, yani sisi tunashinda, hata watoto kwenda shuleni wanashinda, hakuna kwa kuvuka. Wametuambia, wametupa kule viwanja kusema tuhame. Kwa hiyo miundombinu bado hatujafanya, uchumi mdogo baba, tunaomba mtusaidie.
Kwa mfano hapa kwa mama nilipo, ile choo pale ilikuwepo pale imenanili, ilikuwa choo ya kisasa, waliziba lile shimo kwa juu, kwa hiyo limeshuka chini lote.
Rudi kutafuta wataalamu waje nao waangalie, watushauri kama maeneo haya sasa ni salama kuendelea kuishi au ni hatarishi. Tumeelewana jamani? Ndio. Maana hiyo ni wataalamu wanaweza kutuambia. So tutaharakisha hilo ili tuendelee kuchapa kazi bila shida. Nimekuja mimi na wachache kuja kujionea baadhi ya wajumbe wangu wa kamati ya ulinzi na usalama na afisa tarafa.
Tumefika tumeangalia, hali ni tete, hali sio nzuri. Wamekaa wana wasiwasi, hawana maisha. Maana nyumba nyingi tumetembelea zina nyufa. Hakuna nyumba ambayo utapita ambayo haina ufa.